BMG pamoja daima.
Chuo cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya, yani The Catholic University of Health and Allied Sciences, kitakuwa na mahafali ya 12 tangu kianzishwe. Chuo chetu kilianza na wanafunzi 10 katika nyanja moja tu ya udaktari, utabibu, lakini sasa tuna jumla ya wanafunzi 2837 katika nyanja 14 kama tutakavyofafanua wakati wa kutaja idadi za watunukiwa wa mwaka huu. Pamoja na kutunuku wahitimu katika fani 12 kwenye mahafali haya, mwaka huu pia tumeanzisha kozi mbili mpya, moja katika ngazi ya shahada ya kwanza na nyingine katika ngazi ya shahada ya pili, yani uzamili. Kozi hizi ni Bachelor of Science in Medical Imaging and Radiotherapy, ni utaalamu wa radiolojia, na ya pili ni Master of Science in Clinical Microbiology and Molecular Biology. Bado tunatafuta Kiswahili fasaha cha kozi hii, lakini inahusu biolojia na molecule. Kozi zote mbili zimepata wanafunzi wa kutosha kadri ya tulivyotarajia kuanza. Medical Imaging ikipata wanafunzi 20 tuliotarajia na Master of Science ikipata wanafunzi 12 tuliotarajia. Shughuli za mahafali wiki hii zitakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 11 Novemba, yani leo, tunatoa taarifa kwa umma kupitia nyinyi waandishi wa habari, na saa 7 mchana tutakuwa na michezo kule Kirumba. Tarehe 12 Novemba tutakuwa na convocation, mkutano wa wahitimu wa sasa waliopita na wafanyakazi wa chuo kule hoteli ya Gold Crest. Tarehe 13 mpaka 14 tutakuwa na kongamano la wanasayansi, yani scientific conference pale City Mall. Ajenda kuu ni umuhimu wa kukabili kwa pamoja changamoto za afya katika kanda ya Ziwa. Tarehe 16 Novemba, Jumamosi, ndo kilele. Mahafali ya 12 itaanza na misa takatifu saa 2 kamili hapo kanisani Bugando. Pia tutakuwa na sherehe za kutunuku zitakazoanza saa 4 kamili. Tunawakaribisheni wote. Sasa nitawaomba wakuu wa vitivo na taasisi watoe takwimu za wale watakaohitimu. Baadaye nitatoa kwa ufupi takwimu za wahitimu toka tumeanza.
Katika mwaka wa masomo wa 2018-19 tunao jumla ya wanafunzi 203 watakaohitimu shahada ya udaktari wa binadamu. Na katika wahitimu 203, wahitimu 73 ni wa jinsia ya kike ambao ni sawasawa na asilimia 36, na wahitimu jinsia ya kiume ni 130 ambao ni sawasawa na asilimia 64. Na katika mwaka huu wa 2018-19 tunao wanafunzi jumla ya wanafunzi 63 wanaohitimu shahada ya kwanza ya sayansi za maabara. Na katika hawa 63, 23 ni wa jinsia ya kike ambayo ni sawasawa na asilimia 37, na 40 ni wa kiume ambayo ni sawasawa na asilimia 63.
Katika kitivo cha uuguzi tuna wahitimu ujumla 86. Kati ya hao elimu ya uuguzi jumla wako 19 na uuguzi kamili jumla wako 67. Kati yao wanawake kwenye uuguzi 44, wanawake elimu ya uuguzi wako 11, wanaume uuguzi 23, wanaume elimu ya uuguzi wako 8.
So mwaka huu shahada ya kwanza kwa famasia wanayomaliza wanaume ni 46 na wanawake ni 39. Kuna jumla ya 85. Kati ya hii wanawake walikuwa na asilimia ya 46.
Katika mwaka wa masomo 2019 tulikuwa na wanafunzi katika fani ya uzamili. Jumla ya wanafunzi ambao watamaliza mwaka huu ni wanafunzi 39. Kati ya hawa wanaume ni 27 na wanawake ni 12. Kwa hiyo wanawake wanachukua asilimia 31. Hawa ni madaktari bingwa katika fani mbalimbali kama upasuaji, magonjwa ya wanawake, magonjwa ya watoto, lakini pia mifupa, mabingwa kwenye upande wa usingizi wakati wa operation, pamoja na wataalamu wa matatizo yanayoendana na mkojo. Tulikuwa pia na wanafunzi katika shahada ya afya ya jamii au kwa Kiingereza tunasema Master of Public Health, So jumla watakaomaliza ni 12. Katika hawa wanaume ni 7 na wanawake ni 5. Kwa wanawake ni asilimia 42. Lakini pia tulikuwa na wanafunzi ambao watamaliza katika fani ya uzamili katika eneo la uuguzi wa watoto, na atakayemaliza ni mmoja ambaye ni mwanaume. Na mwisho kabisa tunao wahitimu wawili katika fani ya uzamivu, yani Doctor of Philosophy. Hawa ni wawili na wote ni wanawake. Kwa hiyo wanawake wamechukua asilimia zote 100.
Katika mwaka huu wa 2018-19 tuna wahitimu kama ifuatavyo. Upande wa pharmacy wako 101, maabara wako 87 na radiolojia wako 47. Kwa upande wa jinsia, wanaume wako 134, wa kike wako 101, jumla wanakuwa 235 na wa kike ni asilimia 43.
Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na wanafunzi wawili ambao wamemaliza digrii zao ya uzamivu. Mmoja anaitwa Dr. Nyambura Moremi, saizi ni director wa National Lab. Yeye amefanya utafiti katika vimelea vinavyosababisha magonjwa baada ya upasuaji, na ameonyesha kwamba tatizo ni kubwa sana na linachangiwa na sababu nyingi ikiwepo matumizi mabovu ya dawa za antibiotika na udhaifu wa health systems katika kujikinga na magonjwa hayo. Nadhani hiyo ndio majibu makubwa aliyoyapata. Mwingine anaitwa Dr. Martha Mushi, yeye ni lecturer hapa CUHAS. Yeye amefanya utafiti katika usugu wa fungus, kwa Kiswahili wanaita kuvu. Kwa hiyo ameangalia, je, matumizi ya madawa katika mashamba ya maua ya kahawa na nini, je, yanaongeza usugu wa kuvu, na hizi kuvu je zinasababisha magonjwa kwa binadamu? Na ameonyesha kwa undani kabisa kwamba matumizi hayo ni kweli yanaongeza usugu wa kuvu na kuvu hizi zinasababisha magonjwa kwa binadamu. Na vile vile ameendelea kuangalia aina ya kuvu ambalo ni liko sana linashambulia binadamu, kwa Kiingereza tunaita candidiasis, Candida albicans, na ameonyesha hii tatizo ni kubwa na linasababishwa na vimelea vingi ambavyo havijawahi kuonekana sehemu nyingi za dunia, zimeonekana sehemu nyingi kwa mara ya kwanza hapa Tanzania. Kwa hiyo inaonyesha kuna utofauti mkubwa uliopo kati ya vimelea hivi na mazingira mbalimbali ya dunia. Kwa hiyo kwa kifupi hicho ndio walichofanya hao wanafunzi wawili.
Hao mliowasikia ndio wasimamizi wa taaluma zetu mbalimbali katika shule zetu. Toka tumeanza mwaka 2007 mpaka mwaka jana 2018 tumeshatoa wahitimu mbalimbali katika fani za afya 3192 ukiondoa wa mwaka huu. Kati ya hao wanaume ni 1948 na wanawake ni 1241. Wahitimu kwa ngazi za stashahada yani diploma katika fani zile tatu wako 1102, wauguzi wako 230, madaktari wa binadamu wako 969, wazamivu yani specialists wako 165, wataalamu wa afya kwa ngazi ya public health, afya ya jamii wako 106 na uuguzi wa watoto wako wawili. Pia tumepata PhD 4 wakiwa wanaume watatu na mwanamke mmoja, na mwaka huu tutapata wanawake wawili zaidi, kwa hiyo tutakuwa na PhD 6. Huu tunadhani ni mchango mkubwa katika kuendeleza wataalamu katika sekta ya afya nchini. Asanteni.